Msimu huu wa mvua ya masika, maeneo mengi yanaonekana kuwa na zulia la kijani kibichi. Miongoni mwa sehemu hizi ni kaunti ya Kitui. Kando na msimu wa mvua, kaunti ya Kitui ni mojawapo ya maeneo yaliyokavu sihaba. Kwa wakazi wengi wa eneo hili, wimbo umekuwa ule ule: njaa, njaa, njaa. Viongozi wa kaunti hii wamekuwa wakitapa huku juhudi za kutafuta suluhisho zikiambulia patupu. Sasa huenda wamelipata. Mjini Kitui, mradi huu wa Green Africa Foundation wa upanzi wa vyakula kwa unyunyizaji maji umekuwa mfano mwema.
So a Green Africa Village
Ndiposa viongozi wa Kitui wamefika hapa ili kupata mawaidha kuhusu namna ya kujitosheleza kichakula licha ya hali kame iliyo huku.
Tumejifunza mengi haswa katika nyanja ya kuhusiana na kilimo cha mashamba ndogo ndogo, na kama unavyojua Kitui County tumekuwa tukitajiwa mambo ya njaa sana, lakini kwa leo tulikuwa tumeamua tukuje hapa katika shamba hili tujifunze mengi ya kutafuta njia ya kuwa na chakula cha kujitoshelesha kwanza kwa jamii ndogo ndogo, kila mtu kwa nyumba yake akuwe na chakula cha kujitosheleza, na tumeona inawezekana.
Mimi nataka kusema nimejifunza mengi, na mimi nataka kwanza kule kwangu niwe mfano.
Huu ni mradi ambao ulianzishwa na wakfu wa Green Africa ambao unanuia kulinda mazingira kwa kubuni njia mbadala na za kisasa za ukulima.
Ni ile ambao mradi tunaouita Green Africa Villages, ambao unaweza ukaufanya nyumbani kwako wewe mwenyewe, unaweza ukafanyika katika mashule yetu, unaweza ukafanyika katika makanisa, misikiti, mahali sehemu tofauti ambapo wananchi wa Kenya hujihusisha kwa mambo tofauti.
Katika shamba hili, vyakula ambavyo vilikuwa muhali kumea Kitui sasa vipo. Si mboga za kila aina, nafaka na hata miti ya kisasa na kiasili. Baadhi ya kaunti ambazo zimekumbatia mfumo huu wa Green Africa Villages ni pamoja na Nairobi, Nakuru na Nandi. Mboga hii aina ya kabeji ni ya takriban uzani wa kilo 3 hivi. Amini usiamini, kabeji hii imekuzwa papa hapa katika kaunti ya Kitui, haswa mjini Kitui. Hii ni mojawapo wa juhudi za kuimarisha kilimo katika kaunti hii. Alex Kiarie, QTV.